Ndugu wananchi, tumegundua kwamba kilimo cha bustani kwa sasa kimeleta faida kubwa. Uzalishaji wa mazao ya bustani umeongezeka kutoka tani 5,931,900 mwaka 2015 hadi tani 6,556,102 mwaka 2019/20. Thamani ya mauzo ya mazao ya bustani yakiwemo mboga au maua nje ya nchi yameongezeka pia kutoka dola za Marekani milioni 412 mwaka 2015 hadi dola za Marekani milioni 779 mwaka 2019/20 na kuifanya tasnia ya mazao ya bustani kuchangia asilimia 38 ya fedha za kigeni zinazotokana na sekta ya kilimo. Na kwenye eneo hili leo nimepata nafasi ya kupita kwenye banda la JKT na kuona namna bustani inavyozalishwa. Nimezungumza na wananchi na kuwahamasisha wananchi sasa kwenda kwenye fursa ya kulima bustani, mazao kama vile cabbage, vitunguu, nyanya, karoti na mazao yote ambayo yanalimwa kwenye bustani. Niliwahakikishia kwamba zao la bustani hutumii nguvu, lakini unapata fedha nyingi za kutosha. Na ndugu zangu wa Tanzania na Wanasimiyu mlioko hapa, nilichukua zao la cabbage pale ambalo kwa eka moja tunapanda kwenye matuta 37 na kila tuta moja lina miche 200, inapandwa kwa mistari miwili, kila mstari miche 100 100. Ekari moja inakuwa na miche 7,400 na ekari moja unamudu kuisimamia. Lakini pia kila mche mmoja kwenye soko sasa hivi bei ya chini ni shilingi 1,000, na ukiuza miche yote 7,400 maanake una milioni 7,400,000. Naomba unisikilize vizuri. Kuandaa shamba la ekari moja ni shilingi 50,000 mpaka shilingi 60, tena kwa trekta. Unaweza pia kuandaa shamba hilo, kuyapanga yale matuta. Tuta moja kuliandaa ni shilingi 1,000 na matuta yako 37, maana ni shilingi 37,000 jumlisha na ile 50 yako. Lakini matuta hayo 37, kila tuta moja, matuta yote yanahitaji mbolea na mbolea mnazo, lakini ukiamua kununua unatenga shilingi 200,000 tu kupata mbolea ya kuweka kwenye matuta yote 37. Lakini mche mmoja kununua ili uje upande kwenye bustani yako ni shilingi 100, na kwenye tuta lile lenye miche 200 jumla utapata shilingi elfu ishirini, itakuwa ni shilingi 20,000. Gharama zote hizi ni shilingi 307,000. Lakini leo nimetembelea kwenye benki ya NMB, CRDB, Azania na NBC. Hawa wote wanakopesha, tena wanakopesha hata kiwango cha chini shilingi 500,000, milioni 1, milioni 2. Wewe chukua mkopo wa mwaka mzima milioni 2. Milioni 2 hizi ukiamua kulima bustani yenye thamani ya shilingi 307,000, ukinunua na miche, thamani inakuwa na kuanza kulima inafikia shilingi milioni 5 na 40. Yaani ukishauza unafikia shilingi milioni 2, bado unakuwa na ziada shilingi milioni 5 na 40. Milioni 5 na 40 ukitoa 300,000 unabaki na milioni 5 na 100,000. Kwa eka moja tu unapata faida milioni 5 na 100,000. Ndugu Wanasimiyu, leo mko kwenye maonyesho haya, ukiona hili nilosema linakuelea, na mimi nawashawishi mwanze kulima bustani, inawezekana. Mrudi pale JKT mjifunze, mpate maelezo, lakini mkishamaliza fanya maamuzi ya kwenda kukopa kwenye benki zetu NMB, CRDB, Azania na NBC. Pata milioni 2 zako, kaanze bustani yako eka moja, isimamie, utapata faida ya shilingi milioni 5 na 100,000 ukiwa umesharudisha zile milioni 2 kule benki. Simiyu oye! Bustani oye! Na katumia nafasi hii kupongeza sana JKT pamoja na taasisi ya TAHA Ambayo imejikita kuwaelimisha wananchi kwa kilimo cha bustani. Kilimo cha bustani ni fedha tupu. Kilimo cha bustani ni faida tupu. Na nataka nirudie, kama unataka fedha kweli, fedha inapatikana kwenye bustani. Maafisa kilimo na maafisa ugani, tumieni nafasi zenu kuwaelimisha wananchi kwa utaratibu huu waweze kuelewa na washawishike kwenda kuanza kulima bustani. Ndugu wananchi, tuzungumzie kidogo swala la zana bora za kilimo. Sasa hivi matumizi ya zana bora za kilimo yameongezeka sana kwa sababu tunayo matrekta makubwa, madogo na yenye ukubwa wa kati. Lakini pia kwa mkoa wa Simiyu na mikoa hii ya kanda ya Ziwa mnatumia sana majembe ya ng'ombe. Kwa matumizi haya yamewezesha kurahisisha maandalizi ya mashamba yetu na kutumia nguvu kidogo. Nataka nitumie nafasi hii kuhamasisha kuanza kutafakari kuachana na jembe la mkono ili kutumia majembe yanayokotwa kwa ng'ombe, matrekta madogo na matrekta makubwa. Na matrekta hayo yapo, na leo nimepita, nimeenda kwenye kampuni ya Agrocom, lakini nimeenda pia kwenye benki ya CRDB, NMB, NBC, Azania, wote hao wana matrekta ambayo wanakopesha. Lakini tuna taasisi ya PASS ambayo inashirikiana wakulima kuwakopesha, iwe mtu mmoja mmoja au vikundi, mkapewa trekta lenu mkalima kwa kutumia trekta lenu kwa ushirika. Itarahisisha kilimo na mtapata faida kubwa.